Katika ulimwengu wa mahusiano, watu wengi huamini kwamba mapenzi ni hisia. Wengine hushikilia dhana kwamba ukimpenda mtu, kila kitu kingine kinaenda vizuri tu. Lakini sayansi ina simulizi tofauti kabisa. Inaeleza kwamba kile tunachokiita mapenzi si suala la moyo pekee, ni mchanganyiko wa biolojia, tabia, psychology, historia binafsi na mazingira tuliyokulia. Leo nataka nikuingize kwenye safari ambayo haijawahi kusikika katika mazungumzo ya kawaida. Safari ya sayansi 7 zinazotawala mahusiano ya binadamu na ambazo ukizielewa unabadilisha namna unavyopenda, unavyopendwa na unavyochagua mtu wa kutumia naye maisha. Kabla hatujaingia ndani kabisa, subscribe kwenye channel hii ya Fikra Chanya, weka like na share video hii kwa mtu mmoja tu, kwa sababu maarifa kama haya hayapatikani mara kwa mara. Na leo unaweza kuokoa mahusiano ya mtu mwingine bila kujua. Sasa tuende kwenye sayansi ambayo watu wengi wanaishi bila kuifahamu, lakini inawaathiri kila siku. Namba 1, sayansi ya mifumo ya kiambatano, attachment science. Utafiti wa saikolojia unaonyesha kwamba jinsi tunavyopenda watu imetokana na jinsi tulivyolelewa toka tukiwa watoto. Attachment science inagusa misingi ya usalama wa hisia, uhakika wa kupendwa na uwezo wa mtu kuamini mtu mwingine. Kuna mifumo mikuu mitatu. Secure attachment, watu wanaojisikia kupendwa bila masharti, hawakimbii matatizo wala hawajicommit kupita kiasi. Anxious attachment, watu wanaotamani upendo lakini huogopa kuachwa, hukaa na wasiwasi wa kutotosha au kupendwa. Na avoidant attachment, wanaotaka mapenzi lakini huogopa ukaribu kwa sababu ukaribu ni hatari. Wakati unafikiri mtu anakukwepa kwa sababu hataki mapenzi, ukweli unaweza kuwa biolojia ya attachment ndiyo inampa tabia unayoiona. Na baadaye nitakwambia attachment style gani ndiyo ngumu zaidi kuishi nayo, hata kama mtu huyo anakupenda kwa dhati. Namba 2, sayansi ya mifumo ya tuzo ya ubongo, Brain Reward Science. Mapenzi yanaonekana kama hisia, lakini ndani ya ubongo yanatawaliwa na kemikali tatu: dopamine, oxytocin na serotonin. Dopamine ndio chanzo cha excitement ya mwanzoni, ile stage anakufikiria muda wote. Oxytocin huzalishwa unapokumbatia, kuongea kwa undani au kutumiana muda wa pamoja. Ni homoni ya bonding. Serotonin huwaweka watu kwenye utulivu, ndiyo chanzo cha amani katika mahusiano ya muda mrefu. Katika hatua za mwanzo, dopamine huwa juu sana. Ndiyo maana mapenzi mapya yanahisi kama ndoto. Lakini ikishuka, watu wanadhani mapenzi yameisha, kumbe mwili umeingia hatua ya pili ya upendo. Hapa wengi hutoka kwenye mahusiano bila sababu za msingi, wakitafuta dopamine pia teule ambayo haitadumu. Namba 3, sayansi ya 70/30 Relationship Law. Sayansi inasema hakuna mtu atakayekufaa 100%. 70% ya tabia inaweza kubadilika kupitia mawasiliano na ukuaji, lakini 30% ya mtu haitawahi kubadilika, na unahitaji kukubali hilo mapema. Changamoto inatokea pale watu wanajaribu kubadilishana 30% badala ya kujifunza kuishi nayo. Unapojaribu kumpa mtu mwongozo wa kubadilika, unaua utu wake na mwishowe unaua mahusiano. Je, asilimia ngapi inaangusha mahusiano zaidi? 70 au 30? Usiondoke, nitakueleza kwenye dakika za mwisho. Namba 4, sayansi ya mizunguko ya migogoro. Conflict cycling. Migogoro si tatizo. Tatizo ni mzunguko wa migogoro. Watafiti wanaeleza mizunguko mikuu mitatu. Pursue withdrawal, mmoja anataka kuongea, mwingine anakwepa. Attack defend, mmoja anatoa lawama, mwingine anajilinda. Silent loop, kila mmoja ananyamaza. Hii mizunguko haionekani siku ya kwanza, lakini ikikua inaondoa hisia, ukaribu na imani. Kisayansi, hii huitwa emotional displacement.
Mzigo wa hisia unahamishwa kutoka penzi kwenda baridi. Hapa ndoa nyingi zinavunjika bila kelele. Namba 5, sayansi ya polarities, tofauti zinazovuta. Watu hawapendani kwa sababu wanafanana, wanapendana kwa sababu wanatofautiana. Mwenye nguvu ya kulingoza huangukia mwenye tabia ya kutuliza. Mchangamfu huangukia mpole. Planner huangukia mtu spontaneous. Social extrovert huangukia introvert wa amani. Ubongo wa binadamu unatamani balance, si duplicate ya nafsi. Cha ajabu ni kwamba kile kilichokuvuta kwa mtu ndicho kinachoweza kukasirisha baadaye. Ukimlazimisha mtu awe kama wewe, unaua polarity, ambayo ni injini ya mvuto wa kimapenzi. Namba 6, sayansi ya mirror neurons, ubongo unaokuiga. Ndani ya ubongo kuna seli maalum zinazoitwa mirror neurons ambazo zinaiga hisia, tabia na mood ya mtu uliye karibu nayo. Ndio maana ukiishi na mtu mwenye stress, nawe unachoka bila sababu. Ukiwa na mtu mwenye amani, unahisi utulivu. Ukiwa na mtu mwenye kujiamini, unajifunza kujiamini. Ukiwa na mtu anayekudharau, unajiuliza thamani yako. Mahusiano huunda tabia mpya kwetu bila kujua. Uchaguzi wa mwenzi si suala la romantic feelings, ni suala la afya ya akili ya miaka yako ijayo. Namba 7, sayansi ya ukuaji wa hisia, Emotional Evolution Theory. Mapenzi hayakai kama yalivyo, yanapitia hatua 4. 1, attraction stage. Ni hatua ya dopamine, fantasy, makosa yataweka, kila kitu kinaonekana perfect. Reality adjustment. Ukweli unaanza kujitokeza, tofauti zinaonekana. Hapa wengi hukimbia. Lakini hii si ishara ya mwisho, ni hatua ya pintizo. Emotional maturity. Hapa kuna mazungumzo ya kina, uaminifu, kujua mipaka, kujua strength na weaknesses. Hiki ndicho kiwango kinachojenga ndoa imara. Na partnership stage, mpenzi anageuka kuwa mwandani, si tu kimapenzi, bali kimawazo, kimaisha na kimaono. Ni hatua ambayo watu wachache huifikia kwa sababu wengi hutoka mapema kabla ya hisia kupevuka. Sayansi inaonyesha kuna nguvu tatu zinazotabiri mustakabali wa mahusiano kuliko chochote. Emotional safety, uhuru wa kusema ukweli bila adhabu ya hisia. Consistency, tabia isiyobadilika kulingana na mudi. Na repair attempts, uwezo wa kupunguza makosa kabla ya hajawa maporomoko. Hizi tatu zina nguvu kuliko hata mapenzi yenyewe. Ukiangalia sura ya mahusiano duniani leo, utaona watu wengi hawashindwi kwa sababu hawana mapenzi. Wanashindwa kwa sababu hawajui sayansi inayoongoza mapenzi. Kwa kuelewa sayansi hizi saba, unachukua usukumo wa maisha yako ya kimapenzi. Unaacha kuishi kwa bahati nasibu na unaanza kuishi kwa maarifa. Ikiwa japo wazo moja umelisikia na likakugusa, basi fahamu kwamba hii ndiyo elimu ambayo watu wengine wanaipata kwa miaka. Leo umeipata kwa dakika chache. Kabla hujaondoka, bonyeza subscribe, weka like na share video hii kwa mtu mmoja tu, kwa sababu maarifa kama haya hayapatikani mara kwa mara. Na leo unaweza kuokoa mahusiano ya mtu mwingine bila kujua.